Rafiki wa Ashura aliyedaiwa kumficha diwani amtetea rafiki yake, afunguka A to Z kisa cha diwani kujipeleka. Baada ya taarifa za jeshi la polisi siku ya jana kutangaza kumpata diwani wa Kawe ambaye alikuwa anatafutwa na kupatikana kwa Ashura. Bongo 5 imefanya juhudi za kumtafuta Ashura bila mafanikio, kwani kila akipiga simu anadai hawezi ongea kwa sasa. Tuliweza kumpata rafiki wa karibu wa Ashura, Rung Maurang, ambaye amedai kusikitishwa na yanayoendelea mtandaoni. Amedai sio kweli kwamba diwani alifichwa kwa rafiki yake, bali siku ya tukio diwani huyo wa Kawe alipita kwa rafiki yake huyo kumsalimia, kumbe alikuwa anatafutwa. Rungi amedai rafiki yake Ashura ana mume na watoto, hivyo yanayoendelea mtandaoni yanaweza kumharibia.
Ashura mimi nimekuwa naye toka watoto mpaka umri huu. Nimecheza naye, yani tumekuwa wote toka wadogo actually. Na miaka karibia sawa, ila mimi nimemzidi yeye mwaka mmoja. Ni rafiki yangu sana. Na wiki 3 sijaonana naye, lakini naongea naye kwenye simu mara kwa mara. Hata leo nimezungumza naye. Hapana, anapenda kupokea, lakini wanamkwaza. Unajua Tanzania wanaongea sana, yani wanaongea sana.
Eh.
Mziaki kwenye mitandao ambacho sio kitu kizuri. Na yote wanaongea, mbona Ashura afanye hayo?
Eh.
Yaani wanamwongea kama wanamjua zaidi, ambaye mimi nimecheza naye hivyo vyote sijaviona kwa Ashura.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wao wanamuongelea si kaunga mara si kamficha diwani. Ashura ni mtu wa watu. Ashura kaka, hata wewe ukisema akikuzoea wewe kakake kwake unaenda. Yaani Ashura ni mtu wa watu, ni mtu mwenye kupenda watu, mtu mwenye kusaidia watu, lakini sijui yote anatokea wapi mpaka wanamdhihaki hivyo. Kwa kweli mimi mwenyewe sikupenda kama rafiki, yani kama Mtanzania tu sikupenda wanavyomdhihaki. Ashura ana mume wake, ana watoto wake, ana maisha yake. Leo nilikuwa nazungumza naye. Kiukweli yeye hafurahii, lakini nampa moyo tu kwamba aone atapita haya. Yeye hafurahii kwa sababu ana mume wake.
Mm.
Sasa kama hii kuambiwa kamficha bwana kati mke wa mtu, unajua sio kitu kizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe kusema kweli yuko kwenye wakati mgumu, lakini inabidi tumpe moyo watu wake wa karibu.
Na
Inamuumiza kwa sababu anapoongelea ni vitu ambavyo si mume wake anaishi Ulaya. Rafiki yake wa zamani sana mbona. Yani ni mambo tu ya mitandao. Sio kweli. Sio kweli. Yani mimi ndo namjua Ashura. Hata wewe ukimpata Ashura mwenyewe ukimuuliza atakwambia mimi ndo namjua Ashura. Yaani amini ninachokwambia mimi kwamba hayo hizo zote yani ni uzushi. Ashura hayuko hivyo, ni mtu mwenye heshima yake. Sio kwamba alimuhifadhi au nakwambia kwamba alimuhifadhi.
mm.
Yaani nimekwambia kwamba Ashura hakumuhifadhi huyo diwani. Ashura ni mtu ambaye anapenda watu. Huyo diwani kama kapita kumsalimia akamkuta Ashura, lakini sio kwamba Ashura alimuhifadhi.
Mm.
Ashura ni mke wa mtu, atamhifadhi mwanamume? Huyo diwani si anajua hivi.
Okay.
Yeye mwenyewe diwani anajua alikuwa wapi. Kapita pale kumsalimia Ashura, ndio hivyo dakika moja anafuatiliwa akakamatwa. Lakini Ashura hakumhifadhi. Yeye mke wa mtu atamhifadhi diwani wa? Yaani kama ameingia kama dakika 5 kumsalimia kama dada yake. Kumbe anafuatiliwa ndo anakamatwa.
Mm.
Lakini Ashura hakumuhifadhi huyo diwani. Jamani, Ashura ni mtu ambaye ana mume wake. Watanzania waelewe hivyo, wasipapishi vitu. Inamuumiza, unajua Inamuumiza.
Mm.
Unajua mtu anayejielewa anakuwa mzito kuongea, umeelewa Yaani anakuwa anashindwa yani niongee nini vitu ambavyo sivyo kweli.
Mm. Mm.
Yaani na kusema kweli inamsumbua, yani imemnyima raha. Kapita kama dakika 5 tu. Lakini si kwamba Ashura amemhifadhi diwani au ana mahusiano na diwani, sio kweli. Ni marafiki tu. Yaani mimi nawaambia tu Watanzania wasio wajinga hivyo wa kumtukana Ashura kwenye mitandao, wa kumwongelea vibaya, endapo hawamjui vizuri. Ashura ni mtu mwenye heshima zake, Ashura ni mtu mwenye biashara zake, ni mtu ana mume wake na watoto wake, ni mtu mwenye familia yake. Kwa hiyo haya mambo yametokea, wajaribu labda kukaa kimya kuangalia kitu gani kitaendelea huko kwenye serikali ambayo wameingilia, lakini sio kumuongelea kafanya hiki kafanya hiki, sio kweli. Ashura hayupo hivyo.
Tunafanya saizi hapa.
Tanzania nzima.
Sawa. Tanzania nzima jambo ambalo tunafanya nini saa hizi hapo kwenye nyumba.
Ah, okay.
Unanielewa? Hatujaja tu kusemezeni.
Kachukue basi beba bwana, sisi tukae.
Sawa. Binti,
Nishaomba.
binti, sikiliza. Yaani, wewe nenda kwenye gari.
Afanya.